Yes, nakuaje wanangu wa nguvu, mimi naitwa Captain Nyota, of course unaicheki Captain Nyota TV. Bana, leo niko jikoni hapa kwa Tekmo, tunakwenda kupiga mastori kibao. Msanii wetu hapa ambaye anaupiga mwingi sana, jamaa anajituma, ngoma zake ni kali kiukweli. Kutoka day one mimi nimemjua mwamba, yani amekuwa anaupiga mwingi sana. Anyways, behind the cameras tuko na Snoopy, Baba Sia na 254, jamaa ameshikilia kamera anahakikisha kwamba unapata picha kali kali right now. Bana, kwaje mwamba?
Poa sana ji.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Umetisha.
Ah.
Last time hukuwa na hizi nywele hizi.
Ah, so unajua mambo badilika bana.
Nini kimefanya mpaka ukaamua ubadilike badilike hivi?
Unajua msanii bana hafai kuzoeleka na style moja. Kama unadai ati unaweka dai blonde ama kama na rasta. Ah. Msanii kuna unafaa kuwa in all styles. Sometimes unashangaa kuna kipara pia.
Hapo nakataa, hapo nakataa.
Ah, so unajua tena maisha bro. Sometimes unajua kama angalia mfano naweza kupa mfano tu. Asake yule Asake. Asake alibadilika ghafla. Unamjua Asake wa sasa kama yule wa kitambo?
Swali nzuri, si ndio?
Tofauti. Sasa unajua bana.
Lakini ile ya kwanza ndio ilikuwa kwa nembo yake nzuri ambayo watu wengi wanamtambua nayo, ile nywele nywele hivi kama mwendawazimu fulani.
Hasa katika ile model, katika ile style yani watu wengi walimjua Asake kupitia ule mtindo wake. Yani ule mtindo wake ndio ulimtoa, yani watu walimpenda kulingana na venye alikuwa yule jamaa. Lakini baadaye akaja akafikiria akaona ya nini, akabadilika na akabadilisha.
Sure. Nakubali bana. Bana, tuko na kazi mpya ya Tekmo tayari kwa YouTube inafanya poa. Before that bana, tuko jikoni kwako hapa. Bana, niko ndani kwa Tekmo hapo, ujue jamaa yuko vizuri anajitahidi. Mbona ni hepa? Kidogo hivi kidogo.
Sikuwepi nakupa nafasi kidogo.
Sasa nataka utuambie kwanza jikoni kwako ni chakula gani ambacho yani ukose nini na nini lakini lazima kiwepo ndani ya jiko lako.
Ah, mwanangu mimi hupenda sana kula mchele vile yani, so
Kitchen yako. So, lazima pale mchele yani uwepo yani.
lazima stock ya mchele lazima iwe ndani pale, stock ya mchele oda yani.
Stock yani. Lakini chakula gani ambacho nakipika kwa ubora zaidi?
Ah, mimi hupenda sana kupika. Mimi hula sima pia. Sima pale mimi hupenda, mimi mpishi bora sima sana je.
Nasukuma gande ile mbaya.
Na sukuma gani ile mbaya. Hivi vingine vya kushikilia shikilia ile marembo marembo, lakini mimi ni mtu wa sima sana.
Tekmo. Nakubali bana. Twende kwa kazi mpya. Unajua bana, watu wengi tayari wameshaisikiliza, wameshaicheki, lakini kuna wale ambao pengine hawajafahamu bana Tekmo, vitu kama hivyo, wameachia kazi mpya. Hata kapela kidogo, alafu uzungumzie ngoma ambayo ni mpya kabisa, Nimechoka, sio?
Au sio? Acha niende far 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 away. Usiko niko sawa baby, kuliko kunifanya mwewe kila siku kukuruka kara umwito na kufikishia we, naomba usikie baby, staki uwe na midaile. Ah, nimejikunyata siwezi kufata mie kwako nakata, sitaki viraka, heri niipande motoka daladala niende kwa mama na nipenda sana eyo. Hicho kibao bana kinafika kinajulikana kama kinajiita Nimechoka ama Surrender, au sio? Bana ni katika life bana, mambo mengi tunapitia unakuta. So relationships na mambo mengi bana unakuta. So hiyo ngoma inapatikana YouTube kwa wale ambao wamepitia situations kama hizi, wafike pia pale wasikizie. Hiyo imewalenga wao yani.
Wewe haikukukuta, haijakukuta.
Mi bro nakaa na watu wengi sana. Unajua wasanii tunabeba hisia nyingi sana bro. Naweza imba ngoma mapenzi, kwa mfano ngoma ya yani big heartbreak unakuta. Lakini utakuta pengine nilipata ni kisa nilipata kwa rafiki ama alipitia, so inabidi nabeba hisia yake ili nijaribu kufunza ni unakuta bana. So wasanii tunabeba hisia nyingi jamaa. So ni msanii.
Mara nyingi huwa mnajitetea hivyo nyinyi. Unasema kwamba ni kisa ambacho labda watu wengine wanapitia, marafiki na nini. Hamtaki kusema kwamba ni vitu ambavyo pia nyinyi mnapitia.
Hapana, hapana.
Yaani nyinyi mnateswa lakini hamtaki kusema. Wasanii mnateswa na mapenzi.
Sikia bana. Si angalia tunafanyaga utafiti bana, tunapitia kwingi, tunakaa na wengi. Kitu cha kwanza kabisa, mi kama msanii lazima ni socialize. Nakaa na tofauti tofauti, maskani tofauti tofauti, umekuta naelezewa story tofauti tofauti. Alafu mi watu wenye nakaa nao ni watu wenye wako honest, wako transparent. Mtu ambaye kikimtokea mimi ananielezea. Ananielezea. Na muona ananiambia uweze convert, uweze fanya kama nakuta. So si kila kitu ninachoimba ati cha heartbreak wewe utakuta ni mimi Tekmo nimeheartbreakiwa. Hapana. Mimi nilikuwa niko sawa, lakini nimebeba hisia rafiki yangu, pengine my best friend pale nyuma pale Snoopy pengine ameheartbreakiwa pale nakuta. Sasa mimi nimebeba hisia yake ile nimekuta, so nitaelezea, so unakuta pengine ni mimi I'm the culprit, lakini sio mimi bro, ni best yangu ndio nilimbe.
Stupid 254. Uliheartbreakiwa? Anakataa, haina noma. So uko na demu?
Mimi mazee sitakudanganya. Mimi nitakujibu ile swali. Nitakujibu ile swali, lakini mimi piskali yangu mziki.
Acha hizo.
Piskali yangu mziki.
Ndo uoge.
Mzee sisi sema ati sijua tena, wajua tena. Si ni vijana bana tuna.
Na zile pisi pisi za kugonga na take away.
Take it, tutazungumza ile swala hata sijali kabisa.
Nazo. Wasanii wanapenda kukwepa sana kwenye hii issue bana. Haina noma. Tekmo anatokea Shanzu, ni miongoni mwa wasanii ambao kwa Shanzu, sio bana? Vipi game huku? Yaani muziki unaendaje huku? Uko na kina Trili wako huku? Yaani bichi moja ile, sio? Kunaendaje muziki?
Mziki mimi naona kama kawaida unafanyika. Jamaa anafanya kazi zao, mimi pia nafanya kazi zangu. So mimi naona blessing tu yani.
Unajituma vile ambavyo inapaswa.
Najituma sana bro. Najituma japokuwa ni na take time lakini bado natembea. Lau ingekuwa kuna vile vitu vinavyohitajika kabisa, ni vile yani muhimu kabisa, the essentials, ingekuwa basi ndio rahisi kupasua na kutoboa.
Kuna jamaa nimekutana naye alikuwa ananiambia kwamba wasanii wengi wetu baadhi yao wanafeli sana, akamtaja Trili tulionea kwamba jamaa sawa ni mkali yuko vizuri, lakini sasa yuaiga Darasa yuko pale juu na yeye yuko hapa ataka kwenda pale, ataichukuaje nafasi ya Darasa? Wewe unaisemeaje issue kama hii? Comment yako ni gani?
Mimi nitasema kwanza, wajua hiyo mimi kama msanii lazima uko na personality bro. So katika game kila mmoja kuna vile anakuja na anapenda kulingana na personality yake. So ukikuja labda tuli na personality ya mtu, wewe kama mimi naimba kama Tekmo, wewe kuja ukiimba kama Tekmo na mimi niko mahali niko juu pale, so ni ngumu. Kwa mfano basi Trili kwa mfano apige ngoma, afanye ngoma, mfano mimi niko katika njia natembea mitaa kati pale, nisikie ngoma apiga, mimi nitasema ni Darasa, bado anamfanya biashara yule jamaa. Make mimi cha kwanza nitaenda sa Darasa ametoa ngoma mpya. Kitambo je realize ni Trili.
Oh.
That's too late, nimemfanya marketing nani? Yule mshikaji.
Darasa.
So mimi nasema ni personality ni leo kukosa personality ya. So the right thing ni anafaa aregee na angalie ile njia inayofaa kabisa. Yeye mwenyewe sasa siku hizi namuona piga makomedy kidogo. Naona siku hizi ameenda kwa makomedy yule jamaa. Huyo Trili na huyu jamaa wake Timati, naona siku hizi ampiga makomedy yani.
Smart. Wewe una
Mimi naona wastiki kule kule wako sawa kule.
kwa comedy.
Kwa comedy wako sawa.
Wako sawa kushinda. Huyu kwamba vipi huyu?
Unajua sikia bro, unajua bro, sikia.
Wasema wako sawa kwenye nini kushinda muziki, sio?
Urafiki mzuri na msema kweli ni kipenzi cha Mungu bana. Wewe kama rafiki yako anafanya kitu ambacho kwa sana ushinde kumrekebisha, bro wewe ni mbaya. Toa lawama kwa Mungu, hata kesho tuendelee mbele ya Mungu. Sawa?
Nakubali.
Umeelewa ndugu yangu? So Trili mimi namkubali kulingana na ngoma zake nimesikiza, tumekuwa pamoja studio moja ile, tumekuwa kwa sote kwa muda, so yuko vizuri, ni mtu anafikiria creative, lakini ule mtindo hiyo ni personality, ile ni Darasa. Wewe ukisikia Trili unajua nani?
Darasa.
Sasa unaona sasa. Mbona unasema kweli?
Sauti, nimesema sauti lakini ni Trili.
Lakini ukisikia wewe for example, mimi kwa mfano umepita nje dirishani pale, umesikia nimekuwekea ngoma ya Darasa mfano ile ampiga kibongo, umeelewa design zile. Wewe ukipita utasema nani?
Darasa.
Utaenda search nani?
Darasa.
Mimi hapo ndio nimefunga.
Lakini jamaa make sense sana. Yaani kwamba ni wewe ukisikia ngoma ya Trili Trillionaire kwa mfano hujaisikia, ndio unasikia unapita sehemu inapigwa hivi. Utasema ah, Darasa wewe. Ukienda ukisearch Darasa, hiyo ngoma ni gani? Mbona kama sio? Tayari umeshagusa ya kwanza, umeachana nayo, umeenda kwa nyingine. Ah, sio ile ambayo nimesikia.
Mimi Darasa, mimi sitakudanganya.
Umemsupport nani? Ina make sense.
Mimi sitakudanganya. Nishakutana na jamaa ananiambia, "Oh, kuna msanii Majaoni yemba kama Darasa." Nakuta. So comment kama hiyo, kuna msanii Majaoni yemba kama Darasa. Anaitwa nani? Trili. Ndio nijua kuna Trili. Anaimba kama nani? Darasa. So sinakuta. Hiyo personality.
Oh, sijui Trili mwenyewe ataipokeaje ama ataijibu vipi hapa.
Samahani sana, samahani sana brother.
Nitamtafuta Trili aweze kuzungumza kuhusiana na hichi. Sema juzi tumekuwa kwenye sehemu Celebrity Thursday but ghafla ghafla hivi tukapoteana. Haina vanga. Anyways, labda kuiva kwewe kwenye muziki wako sasa nataka kujua ni comments gani ambazo umekutana nazo watu wanajaribu kukurekebisha like bana Tekmo, do this and this, unaweza kufika sehemu hivi, alafu kuona kweli ina make sense, wacha nifanyie kazi.
Mimi nimepata comment tofauti tofauti sana. Nitakupa mfano tu, kuna siku fulani nimetembea kwa mama kioski hapo, nilikuwa nasikia ngoma yangu, lakini ngoma ni Lingala, lakini imekuja katika educative, imefunza jamii, yani imeeleza community kitu kizuri. Ule mama aliniambia nini?
Hiyo ni ngoma yako? Nikamwambia ndio mami, juu tunaheshimiana. Akamwambia hiyo ngoma nimekusikia tuko kwa hapa nimependa. Ona sasa hii dunia sasa kulingana na hali venyeko, imba sasa mimi kama mzazi maisha ni magumu sana kwangu. So ukiimba kitu, imba kitu ambacho mtu atasikia kulingana na situation vile inaenda. Hiyo itakuwa kama mimi ngoma nimependa, unatoa lini? Nikamwambia bado sijapangilia. Ila nitakwambia. So comments, mimi nimepata comment tofauti tofauti kutoka kwa tofauti tofauti, na pia si ngoma hizo pekee yake, hata ngoma za mapenzi pia. Nimepata comment kwa tofauti tofauti, nimekaa na wasanii tofauti, kama nimekaa na Kigoto. Kigoto nimekaa naye kwa muda mrefu. Shout out sana mwana pale Kigoto Mbonde, nimekaa naye kwa muda mrefu pale. Amenifunza. Kigoto alinipa siri fulani ambayo hiyo ndio inanifanya mpaka sasa nafanya muziki.
Basi sema hata kwa wenzako wajue.
Siwezi sema hata nikikaa na msanii naweza kaa na wasanii tofauti. Mimi nimekaa na madogo wengi wanaandika ngoma, ananifuata, ananisikizisha, ananiambia, lakini kuna siri fulani yani ile kuna huwezi elezea na kukuta huwezi elezea, lakini kuna vitu alinielezea ile time nilikuwa naye nili learn. Yeah.
Noma sana.
Hiyo ndio kitu aliniinspire yule mwamba, aliniinspire na akanipa ile nguvu ya kufanya muziki. Hata sasa yani kwa ule muda nimekaa sana studio, nimekaa sana na wana, nimekuwa ni wamezoea ni kusikia ngoma mara kwa mara tofauti tofauti, nikichora freestyles nini, mpaka wameamini, wameniambiaje, mazee kwa sasa ni unachokitoa katika mdomo wako ni kitu kizuri. Wewe amini kwa kile unachokiandika katika mdomo wako ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Usiwe andika kitu ukafikiria a. Chochote unacho split at the first sight ni kitu right. So ni kupitia mikononi mwa watu, kupitia maskani, ku entertain washikaji nini nini. Nimepata comment nyingi na wao ndio wamenipa way ya kufanya.
Sure.
Yeah.
Nakubali mzee baba. Lakini unajitahidi sana. Mimi nakuonaga sana, japo kuna muda niko mbali lakini nakuona unajitahidi sana. Hongera bro.
Ah, safi brother, nashukuru.
Eh bana we. Sawa, turudi kwenye nyumbani hapa ukanda mzima wa pwani. Of course kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yamefanyika. Tumekuwa na harusi ya Beka Ruga. Sikukuona jamaa, ulikuwa Safea?
Ah, si hivyo bana.
Au hukualikwa?
Hapana, mpangilio bana. Pia sitoshe sikualikwa, ingekuwa nime get crush, lakini though kana mimi kutoalikwa, nilikuwa niko na uwezo mimi kufika, lakini mpangilio haukuweza.
Okay. Haina vanga.
Haina vanga.
Tulikuwa na msanii Echo 254 na by the way alikuwa pale na mpenzi wake Sofiron na wakatangaza kwamba Yesu ana pia wako kwenye mikakati ya kufunga harusi vitu kama kufanya harusi vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo vilitokea pale ndani, watu walikuwa na chamba mtandaoni like wameenda kule kuonesha mahaba mahaba, walikuwa na kiss in public vitu kama hivyo. Echo 254 alikwenda kule kwa yani na magari ya ghali sana, Porsche pale, Maprado nini na nini, yani ilikuwa yani ni pale shughuli ni Echo tu anazungumziwa, Beka Ruga, vitu kama hivyo. Comment yako ni gani kuona jinsi ambavyo Echo alikuwa ameenda harusini kwa Beka Ruga kimsanii, kimtazamo wako ni gani?
Sasa mimi cha kwanza nitasemaje? Brother sana congratulations, amenimotivate, ameniinspire kwamba sisi ni vijana lazima tuoe. Hata kama wewe ni msanii. Unajua kuna wasanii wanasemaga, "Oh mimi bana cheki. Wewe unanishauri nioe na mimi naweza kuwa bilionea nakuta." Hapana, huyu jamaa cheki. Hongera sana bro. Hiyo ni fit alichokifanya. Alafu kuhusu story ya yeye na Sofiron, yale ni mapenzi bro. Tunasema mapenzi sia. Nakuta. Alafu mimi sioni ubaya kufanya kitu kizuri kwa yule unayempenda. Hujakosea mtu. Sawa, freedom tuko nayo bana. So kwa yeye mimi nasema big up, wazidi kupendana sana, usio? Mungu awalinde, awaguide. Alafu pia mziki nao pia azidi. Mimi naona kijana anafanya poa. Nimesikia ngoma zake currently kama Selelea. Oh mwanangu, safi sana, napungika nakubali. So kijana mimi nitasema angalia, yuko poa katika line sawa, na yeye kufika kule ilikuwa poa sana.
Kuna watu wanasema kwamba like jamaa anaishi fake life kwa sababu watu wengine labda binafsi ambao washakutana na Echo anasema kwamba labda Echo ni jamaa ambaye tu yuko wastani labda kifinancially, lakini branding ambayo yuko nayo, kutembea na maposh kaeni, ku fake life vitu kama hivyo. Labda kuna mtu ambaye anamtazama anaweza sema kwamba mimi nataka kumsaidia msanii fulani, lakini akaacha kumsaidia kwa sababu anaona kwamba already Echo yuko sawa, yuko established vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje kwamba watu wanasema mwamba na fake life eh?
Bro, mimi nitasema maoni ni mengi sana. Walai watu ni wengi sana. Cheki. Okay, mimi nitasema kuna mimi namjua Echo kupitia mitandaoni na mimi namjua Echo kuongea naye katika social medias. Na kuna mtu yamuona Echo kila siku. So bro, mimi nitasema hizi comments za watu yani wewe mwenyewe ndo utumie bongo lako yani. So mimi stories za kwamba watu wanasema na fake life. Mambo kama na fake life. Wao wanaosema si wana nini evidence.
Kama wana evidence poa, wao upande wao wanasema wanakubali sababu wana sababu, mimi nitasema check. Sasa sema ati ni kweli ama ni uongo, hapana. Mwamba mimi naona yuko fit na kulingana mimi nasema nini, ukifanya kazi bro, ukifanya kazi utaishi vizuri, na ukifanya kazi mambo yako yatakuwa vizuri. So kijana fanya kazi, usiseme hata na fake life. Wewe usiniambie Nyota wewe unafanya kazi, sawa? Unaishi vizuri, alafu mimi nije kwambia una fake life. How? Ama wewe mwenyewe una kijana afanya kazi ama afanya kazi?
Anafanya kazi.
Sasa mbona asiishi vizuri? Mbona useme na fake life?
But hatujui kwamba labda anapokea pesa au labda ni pesa anapokea ni kidogo, hatujui kwa sababu pesa wao ndo anapokea wao wenyewe.
Sasa cheki, swala na pesa, kama wewe sasa wajua ama ujue? Wewe ujue, mimi sijui, si ndio?
Sijui.
Wala wajue. Lakini yeye mwenyewe ndio ajua, na pia tunaona mitandao pale. Mitandao unajua, mimi nitasema katika uuzaji wa muziki huwa ni social media na venye unajibrand unakuta. So kijana mimi nikiangalia katika page zake, upande wa likes, upande wa followers, upande wa yani account yake iko na engagement, unakuta iko active. So unakuta mtu kama yule kuuza ngoma zake ni rahisi, na siku hizi bana pesa haziji kwa mtu mmoja kama mshahara. Ile mwisho wa mwezi basi Tekmo Nyota unilipe, Tekmo shike 15,000. Hapana. Sisi wasanii pesa zetu zinatoka kwa watu wengi. Umeelewa? Sio wewe, sio yule, sio yule, ni watu wengi. So na muuzaji wetu ni pale mtandaoni na kupitia social media. Zile digital platform zetu kupitia social media. So dogo katika social media zake mimi naona anafanya fiti, kuna namba zinasoma pale. So obviously anachukua hela na anaishi vizuri. Na hiyo ndo aim pia mimi napigania ni pale pale, ile pale pale. Na mimi na imani ile siku social media numbers zitasoma vizuri, pia huku kutasoma.
Safi, nakubali. Wewe ukivyokuwa kwenye muziki wako umeanza kukulipa, kuna mzunguko wa hela ama inakuwaje?
Mi kwa sasa sitasema ati nachukua pesa ama sichukui pesa, sitakwambia kwa sasa, lakini nikiangalia katika, unajua kuna ile kugrow, kuna kwenye nikicompare kwenye nilikuwa na kwenye sasa niko, naona niko much better, niko somewhere, niko mahali better sana. So mimi nasema nashukuru na grow, na very soon mambo yatakuwa vizuri zaidi hapa.
Sure.
Yeah.
Labda plans zako za 2025 right now ni gani? Tuko katikati ya mwaka sasa hivi, mwezi ni wa 6 sasa hivi. Plans zako ni gani?
Mazee niko na plans kama huu mwaka nimewapangia cheki. Ni release yani back to back, back to back, hiyo ndo plan, na kuna visualizers pia nafaa nifanye na director fulani hapo sitamtaja. So kuna visualizer the baddest tufanye na yeye. Na kando na hiyo pia kuna mambo mengi pia polepole tukisonga nitazidi kwa juu za juu. Mimi mashabiki zangu nawapeleka vinaendaga ni daily activities zangu wanajua. Kama sasa niko interview wanajua kwamba huyu mwamba leo yuko interview. So after hapo lazima ni update jamaa, interview imeisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So nawaambia cheki, niko na plans nyingi nimewapangia, pole pole tukisongea tutazijua jamaa. Tusitamke na mapema alafu tunajua maasidi wapo jamaa pia. So tuombe Mungu twende moja baada ya moja tutafika jamaa.
Happy C jana alibwaga ukubwa, anasema kwamba bana, sasa hivi ikatokea kwamba zile lebo ambazo ziko hapa Pwani, wasanii waambiwe, wale wasanii ambao wamesainiwa kwenye lebo hizo waambiwe tu watoke, lakini walipe 20K, walipe 50K. Inakuwa ni kimbwanga hicho, wanaenda kuuza mbuzi nyumbani. Do you think it's true kwamba hawezi kukidhi labda kufikia ni kulipa pesa kama hiyo ili waweze kutoka kwenye lebo?
Hiyo inawezekana hiyo. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu wajua wewe uko katika lebo unapewa, unakuta umetarajia mauzo yako. Unaelewa? Mauzo yako ndio yanakufanya wewe uishi pale. Na unakuta yule mtu amekuwa na subra na wewe sana, kwa sababu angekuwa mtu mwenye hasira angekuwa kwambia cheki, ama angekuwa mtu mbaya, unakuta asingeli kuprovidea chenye ulifaa kupata ambao pengine ungekosa kule nje. Wewe jamaa amesimama na wewe before hata mauzo. Lakini baadaye unakuta mauzo ulikuwa fanya mauzo vizuri kama mwaka sawa, baadaye mauzo yakaanza kushuka. So unakuta mtu kama yule pia inakuwa ni ngumu sana, sababu bado ni gharama kwake. Makeo unakuta pale uko katika lebo seti umegharamikia, ni kama unajigharamikia. Hata kama sio sasa ati uko na uwezo wa kulipia ile gharama zako zote, lakini ipo siku utakuja lipa gharama zako zote. Sasa umekaa na mimi mwaka mzima Nyota, umenisupport Nyota, umenivalisha, umenilisha, nimelala, nimeendesha gari, nimekunywa pombe, nimeenda na wanawake tofauti tofauti, nimetembea Nairobi, kila mahali. Hiyo cost yake ni shilingi ngapi nadhani mwaka mzima?
Amesema ametembea na wanawake tofauti tofauti.
Yaani
Amesema hivyo. Si ndio?
samahani ni slip ni mdomo umekataa, lakini samahani umeruka. Okay, for example mwaka mzima, sawa, mwaka mzima ile Sio pesa yangu, sawa?
Kata.
Ni pesa yako Nyota. Alafu baadaye grafu ishuke, pengine mauzo yawe yameshuka, mtu kama yule unajua itakuwa ni ngumu sana, nitakuwa ni mzigo kwake.
Kweli.
So nakuta pale kutakuwa na mvutano, so wewe jamaa itabidi stori za kujitoa nini, na pia wewe kitambo ujitoe ile gharama yote yule jamaa alikuspendia kila kitu bro ni kubwa, ambayo wewe kuiraise kwa pamoja inakuwa ngumu sana. Ndio kile Apisa anasema ingine wanaenda uza mbuzi, na hata mbuzi hazitoshi pia. Utauza mbuzi ngapi nyumbani mpaka ulipe nini? Utauza mbuzi ngapi?
Tukuje kwa mfano tu, Dazlah Kiduche yuko Shirko Media. Kwa tathmini yako tu, kipindi ambacho alisainiwa akatangazwa amepiga ngoma hizo mpaka sasa hivi, akaambiwa atoke leo, do you think kwamba anaweza akalipa hiyo
Hapo kuna 50K, hapo kuna mushki bado.
50K?
Hapo kuna mushki. Saidas la 50K kutoka kwa Shirko sasa hivi sidhani kama is a raise. Sioni kama is a raise.
Dazlah kwa Kaya Records? Ah, it's Dazlah. Dogorich kwa Kaya Records?
Dogorichi big up sana, big up sana.
Anaweza kulipa.
Huyu jamaa kulingana kwenye sasa amefika huyu jamaa. Huyu jamaa industry sasa imemkubali. Alikuwa na wenzake pale nyuma kina Susumila kina, lakini huyu jamaa kizazi kimemkubali sababu unajua kila kukicha ni kila every new year, umeelewa, kila mwaka mpya huwa kuna mabadiliko. Unakuta. So unakuta huyu jamaa kila kizazi kikibadilika yapinda nacho.
Sure.
Yapinda. Mimi napenda tumekuwa naye studio kwa Kailo pale, amefanya fanya ngoma kadhaa pale, nimesaidia saidia kuandika pale. Imetoka ngoma. Enda hivi. Na, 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 na. Yaani imenitoka lakini hiyo ndio yaje unakuta. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Yaani hiyo melody.
Melody yako mbona mimi sijui?
Kuna ngoma fulani amepiga.
Amepiga peke yake.
Amepiga katika hii album ya Kailo. Hii album ya Kailo.
Oh, hii album ya Kailo.
Hii album ya Kailo. Hiyo ngoma Kichora mimi nakumbuka nilikuwa mimi, nilikuwa na Planet Kenya pale tulikuwa ndani. Hiyo time kulikuwa na kina Cartoon 47 hiyo time walienda. Kuenda nikabaki mimi Planet manager pale na Kailo. So ile polepole akichora chora ndio ile kujichanganya pia ile si ndio tukapata tumekuja na hizo melody za some words pale kiasi, we change some words, tukarekebisha mambo yakawa fit.
Sure. Barida.
Na pia tukabadilisha namba pale pale akawa rafiki, tunabonga mpaka sasa.
Nakubali.
Yeah.
Tumalize na hii kwamba bana, tuko na new generation akina Tekmo, akina Echo, KO, tuko na wasanii. Unaona bana, do you think kwamba kutokana na pressure za mitandaoni hawa wasanii ambao wametangulia akina Susumila, Dogorichi, unaona wanapaswa kuwakingia vifua nyinyi kutokana na kile ambacho mnapigwa pressure mtandaoni? Akina Susumila, je, wanapaswa labda kuwakingia kifua?
Wao wanapaswa kwa sababu wao ni wakubwa. Unajua katika familia bana tunaambiwa father is the head of the family, nakuta. Lakini pia kuna first born. Yule baba akishanizaa mimi first born, lazima niangalie yule mdogo wangu. Unakuta kwa lolote lile lisimfikie. Kwa hivyo wao wanapaswa, ni hiyo ni haki kabisa, wanafaa kutupigia kifua sisi yani. Mziki wetu upite. Lakini ikifika kiwango cha kwamba ametulia amenyamaza, ile ni tunasema ni ubinafsi pia unakuta ile. Yeah, hiyo ni ubinafsi sababu kwa mimi nilisema hata kama pengine huu mziki nitafanya, lakini bado kuna vile nitakuwa na mtetemeko fulani, lakini bado nitakuja sababu hii ni experience napata. Baada ya muda fulani nitakuwa nimepata zaidi, nimelearn vitu zaidi. Nilisema hata kama mimi sitatusua zaidi, lakini lazima nichukue kutoke kijana, lazima aje wakili kupitia mimi, unakuta. So hizo ni vitu ambavyo vinafaa kuwa, ni wale wanafaa kuwa na sisi sana, bega tu bega sana, tufungulie njia nyingi. Hawafai kunyamaza hivyo. Wewe kama mimi ni mdogo ni bwage fujo, naenda bwaga fujo, nakuta twenda mseo afu tumefika pale. Wewe mkubwa regea nyuma na cha mimi mdogo atutaka nipige mseo. Sasa takaje?
Ngumi nyingi sana.
Siku nyingi sana. Kama nikiangalia bro mkubwa amekaa pale, Amekaa bro mkubwa amerelax. Wewe utaingia kwenye ulingo kweli? Hawezi ingia kwenye ulingo. Sasa ni makosa.
Pigwa ngumi nyingi sana.
Sasa ni makosa sasa hayataki.
Sawa. Haina noma. Tekmo, labda kuna kitu ambacho umesahau kuambia mashabiki wako right now na kucheki, una kipi tu alafu tu sign out mzee baba.
Kwa mimi nasema nawapenda sana, sio? Nawapenda sana mashabiki zangu na napenda ile pace tunapelekana, unakuta? Najua sina ule uwezo wa kuwapa back to back ile back to back, lakini najua kila project nawabwagia mna appreciate. Kama nimechoka sasa iko na 3 days ago iko 850, unakuta? Such a blessing, nakuta inatembea tunakuta. So naona tukizidi sana, we tell a friend to tell a friend, tukiambiana ile marketing izidi, nakuta ile media izidi, mass izidi, nakuta So tunaweza fika mahali na naambia niko na vitu vizuri sana nimewapangia, nimeandalia kwa sababu yenu. Na vile vile msisahau kwamba mnaweza nipata katika all social medias Tekmo Official. Ni follow pale, mimi nita follow back. TikTok pia kuna challenge tutafanya sasa hii. Ni follow, nita follow back. Wewe ni text, wewe ni DM, mimi sina nyodo. Mimi ni kama vile wewe ni ndugu yangu, wewe ni dadangu, wewe ni bro man, unakuta? So support yako mimi nahitaji. Pia vile vile nitaambia ngoma zangu zinapatikana katika YouTube, utazipata ngoma zote. Ukisema hizo streaming apps utachagua mwenyewe, yani zinapatikana. Ukienda katika social media zangu, katika bio pale nimekuwekea link. Wewe fika gusa ile link, fika katafute app gani unaweza stream nayo. Wewe kama ni Audiomack, teleza na Audiomack. Wewe kama ni Boomplay, teleza na Boomplay. Wewe kama ni YouTube, tukateleza na Boom, na YouTube. Alafu mambo yatakuwa sawa jamaa.
Bali sana mzee baba.
Yeah.
Oh yeah, nimekuwa naye hapa Tekmo Official, tayari ameshazungumza hapa kupitia Captain Nyota TV na jamaa na kazi mpya. Twende tusupport, inaitwa Nimechoka. Yenyewe kama umechoka pia ndio kasikilize hii ngoma, alafu umtumie link mpenzi wako ambaye unahisi kwamba hii ngoma inamfaa, sio bana? Tuko na Snoopy 254 behind the cameras. Jamaa amehakikisha kwamba picha inakaa clear kutokea dakika ya kwanza mpaka sasa hivi. Mimi na sign out. Hii ni Captain Nyota TV, binafsi naitwa Captain Nyota. Tupatane baadaye kwenye story nyingine, au sio bana?
Ejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.